Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo kwanza naweza nikasema kwamba tumeamka na taarifa ya huzuni kwa wale ambao watu wanapenda mziki, kwa wale wapenzi wa sanaa ya Tanzania, sanaa ya Kiafrika yote kwa ujumla, hii ni taarifa ambayo ni ya huzuni sana. So kama maybe unajihisi kwamba moyo wako ni mwepesi wa kulia, basi jitayarishe kabisa kwa kulia, kwa sababu hii ni taarifa ambayo si nzuri. Ni kwamba Vanessa Mdee tunafahamu waga ana kipindi ambacho anakifanya kwa njia ya podcast na kinaitwa Deep Dive with Vanessa Mdee. So leo bwana ameweza kutoa episode ya pili na hii hapa hivi ni ya huzuni sana kwa sababu ameweza kuelezea maisha yake na mwisho wa siku yani katika huo mrorongo amekuja kukamilisha kwa kusema kwamba hataki tena kufanya mziki na wala hatojihusisha tena na kitu chochote ambacho kinahusiana na mziki.
Ya sana. Ya, kinachohusu.
By the way, kwa wewe ambaye bado hujaitazama, unaweza ukaenda kwenye page yake ya Instagram na utafika pale, utabonyeza link na utaenda kule, utakuta tayari hivyo vitu vyote vipo. Na kitu kikubwa ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba hiyo podcast anaifanya kwa njia ya Kiingereza. Unajua zile anakifanya kwa njia ya Kiingereza.
Ya kweli.
So kwa wewe ambaye kidogo lugha haujaielewa, basi kuwa na sisi, ambatana na sisi mwanzo mpaka mwisho, tutaenda kukufafanulia kila kitu ambacho amekiongea mwanadada huyu kwenye hiyo podcast yake. Vanessa Mdee anaanza kwa kusema kwamba mwaka 2019 ndo ulikuwa mwaka fulani hivi ambao ulikuwa ni wa majonzi sana kwake.
Ya kweli.
Ulikuwa ni mwaka ambao ni mgumu, mwaka ambao alikuwa na stress nyingi kichwani. Ni kwa sababu gani? Anasema kwamba yeye tayari alikuwa ameshafika katika level ambayo watu wengi wanaamini kwamba Vanessa Mdee ni msanii mkubwa, msanii ambaye anapata mafanikio makubwa na pesa zake, unaona, ana mihela ya kumwaga, lakini kumbe nyuma ya pazia anasema kwamba alikuwa anakufa mwenyewe ndani kwa ndani anateseka, unajua zile.
Ni msanii mkubwa na ana mafanikio makubwa. Ndani kwa ndani.
So anadai kwamba katika swala zima la mziki, kitu ambacho maybe ukijui ni kwamba Vanessa Mdee alikuwa anaenda kwenye show, maybe unakuta anapewa labda tuassume dola 1,000. Unaona zile dola 1,000 ni sawa na milioni kama 2 na kitu za Kitanzania.
Ya kweli.
So hizo milioni 2 uzigawanyishe sasa. Wapo watu ambao ni wa makeup, wapo watu ambao ni madansa, ipo management bado wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakuta anabakiwa na kiasi kidogo sana cha pesa.
Kidogo sana.
Lakini huku hivi nyuma tunaona Vanessa Mdee ni mkubwa. Unajua zile ni msanii ambaye ana mafanikio, msanii ambaye ana kila kitu yani ambacho msanii kama msanii anatakiwa kuwa nacho, mafanikio kama yote.
Ya kweli.
Na kweli ukiangalia hata jana tu sisi tuwaletea story kwamba ukiongelea wasanii ambao ni wakubwa na wenye mafanikio, basi katika wanawake wa kwanza na Vanessa Mdee, unajua zile wa pili Nandy.
Mm, okay. Nani?
Unaona hawa ndo wasanii ambao watu wengi walikuwa wanaamini kwamba wana mafanikio makubwa katika mziki wao. Lakini Vanessa Mdee anasema kwamba ilikuwa ni kama vile kwa nje anaonekana ni mtu ambaye ni mkubwa, lakini kwa ndani ni kitu ambacho hakipo kabisa.
Kiko tofauti kabisa. Mara nyingi huwa ni hivyo, unajua bana, msanii tunavyokuwa tunampokea sisi tunamtazama kwa nje, tunamwona kama huyu ni msanii ameshapiga hatua, ni msanii mkubwa sana.
Tofauti kabisa.
Of course nyimbo za Vanessa ni msanii alikuwa akiimba nyimbo na hiti, ngoma ikitoka unamwona Vanessa kule, mdada fulani kashapiga hatua.
Kweli. Yeah. Kwenye mashow unaona Vanessa anavyopendeza.
Umeona kwenye show anasimamisha watu, unaona katoa ngoma na P Square yule nani alikuwa ni Po, ile ngoma moja ambayo alimshirikisha na yule Peter, si haya mapenzi ya Kisela.
Unaona? Peter yule.
Unaona, unamuona
Na kitu kingine pia ambacho Vanessa Mdee pia anagusia ni kwamba katika mziki kuna fitina.
yeah.
Katika mziki kuna majungu, yani kuna upendeleo, kuna uchawi, unajua zile.
Tunasema mziki wa Kiafrika.
Mziki wa Kiafrika. Anasema kwamba kuna kipindi ambapo alikuwa amechaguliwa kwenda kuwania tuzo ya MTV, na anasema kwamba alipofika kule akajua kabisa kwamba hii tuzo mimi lazima niichukue.
Yaani toka nyumbani anajua moja kwa moja mimi naenda kuwa mshindi wa zile tuzo.
Ya naenda kuwa mshindi, lakini baada ya kufika pale wale ambao ni washindi waga wanakaa kwenye vile viti au ile nafasi ya floor ya mbele kabisa, unaona, ya front line ya kwanza kabisa, unaona.
Ya mbele. Front line ile. Front line ya kwanza kabisa.
Lakini sasa Vanessa Mdee anasema kwamba baada ya kufika Pale akaenda kukaa naye kwenye ile front line, lakini anadai kwamba akaambiwa, bwana wewe hapo hutakiwi kukaa, kaa kitu cha tatu, nyuma, yani mstari wa tatu, unaona.
Tatu kutoka kuanzia hapo, kwa maana mstari wa tatu.
Kwa akajua kabisa kwamba hapa hamna tena, hamna changu hapa. Kwa wanasema kwamba yani unakuta tuzo zinaandaliwa, lakini waandaaji wa tuzo wanakuwa na washindi wao wenyewe, unaona zile.
Aliumia sana. Wameshachagua kweli.
So ndo mziki wa Kiafrika ulivyo, unajua yani unaweza ukaenda kwenye tuzo, kumbe wale watu wa tuzo wameshaandaa washindi wao, unaona.
Afrika mara nyingi sana. Yeah.
So anadai kwamba mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka fulani hivi ambao Vanessa Mdee anadai kwamba alikuwa na msongo wa mawazo sana, ikafika sehemu mpaka akawa ni mlevi wa kupindukia.
Akawa anakunywa pombe, lakini watu hatujui.
Kwa na
Tunamwona Vanessa na maisha yake, maisha yanaendelea kama kawaida. Vanessa ni msanii mkubwa, kumbe humjui kwa ndani anaumia kiasi gani. Anakuambia nilikuwa nakufa moyo, yani anakufa bila yani nyinyi hamjui, ila yeye anajisikia kabisa mimi naenda kupotea.
Na kitu kingine ambacho pia anadai ni kwamba unajua, mama yake Vanessa Mdee ni mshikadini sana.
Yeah, sana.
So alihitaji pia yani Vanessa Mdee baada ya kuangukia kwenye mziki, mama yake design kama hakupenda, hakutoa support yoyote kwa sababu mama yake yeye ni mshikadini.
Yeah. Kumsupport kwa asilimia zote.
Alafu anaamini kwamba mziki ni kitu fulani hivi ambacho ni cha kidunia zaidi. So hakutoa support aina yoyote, na alikuwa ana mind mtoto wake kufanya hiyo kazi. Kwa yani akichanganya tena na zile stress nini, apati pesa, tayari anaendeshwa kama robot, yeah.
Alafu watu tunamchukulia ni mtu ana hela, unajua kwamba
Mtu ana hela yani, alafu akilinganisha tena mama yake tena amsupport, kwa akawa na stress nyingi, akajikuta anaangukia kwenye dimbwi la ulevi, tandika pombe sana.
kwa maana yake alikuwa unajua, anakuambia kwamba ilikuwa nafikia hatua labda anahitaji kwenda labda South Africa kwenye show labda au hata kufanya shooting, lazima sometimes atumie hela yake mwenyewe, unaona. Sasa unajikuta akatumia hela yake, alafu tena yani vitu hela haitoshi kwanza hata ya kuja ya kulipa hata wale watu wengine wale walioenda nao sijui manini. Kwa hiyo jikuta mtu anakuwa na stress, alafu jina ni kubwa, yani Vanessa mtaani, lakini jina ni kubwa, yeye moyoni msanii mimi sina hela, yani mbona mimi niko hivi?
Anasema kwamba alikuwa akilala akiamka akaangalia pressure ya mashabiki, akaangalia pressure ya ile management, akaangalia mwenyewe, yani anajiona yani basi kabisa, yani mashabiki wanamchukulia ni mtu fulani hivi ambaye anaweza, lakini kumbe yeye bwana ndani kwa ndani anauawa, unajua zile. So anadai kwamba hicho kipindi kikaweza kupita, anadai akatumwa, yani akatumwa mtu ambaye alikuwa ni special kwa, yani ametumwa na Mungu aje amuokoe, na yeye alimchukulia kama malaika wa hapa duniani ambaye ametumwa na Mungu ambaye ni Rotimi, unajua zile.
Malaika.
Akasema kwamba Rotimi ni kama vile alikuwa ni mtu ambaye amekuja kuniokoa, kunitoa katika maisha ambayo nilikuwa naenda kupotea, kunitoa katika maisha ambayo nilikuwa na msongo wa mawazo. Unajua anaongea mpaka analia, unajua zile.
Analia, yani inatia huruma sana.
Ya, inatia huruma. Kwa Rotimi anasema manake bila Rotimi yeye hadi sasa hivi anasema asingekuwa hata anaongea na sisi.
Yeah, kwa sababu yani uwepo wa Rotimi umemfanya mpaka jana hiyo katoa historia ya maisha yake ambayo ameyapitia kwa muda huu na kuja kusema kwamba kuanzia sasa hivi mimi naacha mziki.
Unajua zile. Naacha mziki.
Unaona kwamba alikuwa na msongo wa mawazo sana, depression wanaita kitaalamu. Kwa maana yake ingempelekea asingekuwa Rotimi sasa, yeye anakuambia asingekuwa Rotimi kuja kumuokoa maisha, huenda angekuwa ameshakufa au angekuwa tunaongea mambo mengine.
Kweli.
Unaona, ndio maana akamwambia alidumbukia kwenye dimbwi la ulevi, yakawa anakunywa pombe tu, yani yeye anafanya kitu kingine, yani mawazo mengi sana, lakini Mungu akasaidia, anakuambia akaja malaika, akatumwa na malaika Rotimi, akawa amekutana naye. Kwa Rotimi kwa asilimia kubwa sana amebadilisha maisha yake mpaka leo hii anaendelea kutupa historia yake ya maisha, ila japokuwa amesema ameacha muziki.
Ya, na anasema kwamba mziki anaupenda, na mziki uko kwenye damu yake.
Yeah.
Unajua zile mziki anaupenda sana, lakini anasema kwamba kwa sasa hivi hatajihusisha tena na mziki, hatajihusisha tena na shughuli zozote aina yoyote ya kuhusiana na kitu mziki. Kwa maana yake Rotimi kwa namna moja au nyingine amemuokoa sana Vanessa Mdee kutoka kwenye hicho kipindi kigumu ambacho alikuwa anakipitia. Na mimi nikawa najiuliza sasa hapa, ina maana Jux alikuwa anafanya kazi gani? Kwa alikuwa anaishi na mtu ambaye ana msongo wa mawazo, mtu ambaye ambadilishi, unajua.
Mbadilishi.
Kwa maana yake Jux alikuwa play part.
Unajua
Ndio maana hata huyu Vanessa anasema kwamba baada tu ya Baada ya yeye kukutana na Rotimi, yani akakaa naye siku mbili tu akajua kwamba huyu ndo mwanaume wa maisha yangu.
Kweli.
Unajua zile. So manake inaonekana Vanessa Mdee alikuwa anataka mtu ambaye ana mapenzi ya dhati, lakini anamshauri baadhi ya vitu, anamsaidia kumuondoa katika dimbwi la mawazo, unajua zile, kwa sababu yeye anadai kwamba alikuwa aishi maisha ya furaha, alikuwa anateseka, kunywa pombe, mlevi, stresses kama zote, alafu bado Jux yuko naye.
Na anamshauri baadhi ya vitu.
Kwa hiyo maana yake Jux sasa alikuwa yeye anafanya kazi gani?
Jux Alikuwa busy, si alikuwa busy kwa ajili ya yani labda tu alikuwa na lengo moja tu la kuwa naye, lakini amshauri. Sasa unajua vitu kama hivyo watu jui ni nini, lakini ila sometimes naweza kusema unajua hii issue aliyoipitia Vanessa sio yeye peke yake, ni wasanii wengi sana. Isipokuwa sasa mtu kuja kufunguka kwamba ndio maana watu wengine wanaacha tu muziki, hata wewe unashangaa tu mfano ashapotea kwenye muziki. Kumbe mambo kama haya yanawakuta, lakini anaamua kukaa kimya. Sasa vipi sasa kuhusu mdogo wake Mimi Mars? Yeye hivi issue ikoje yani unajua?
Labda safari yake imenyoka. Sasa unajua tena Mimi Mars ni mtangazaji na vile vile anafanya muziki, so huenda yeye kwa upande wake haiko hivyo. Na unajua pia Mimi Mars amepata jina kubwa sababu ya dada yake.
Sana.
Kwa hiyo dada yake ndo aliye aso, yani ndo anayejua, yani anayejua kwamba bwana muziki uko vipi.
Uko vipi, ya.
Na Mimi Mars ukiangalia ustaa wake ni wa kawaida sana. Ni tofauti na Vanessa Mdee. Vanessa Mdee ilikuwa ni Vanessa Mdee kweli yani. Unajua zile, yani mtu mwenye jina lake kubwa mjini. So kwa namna moja au nyingine manake Vanessa ndo anajua hustling zile ambazo amezipitia mpaka leo hii. Anasema kwamba bwana nilikuwa nakufa huko najiona mwenyewe yani. Huku hivi nje mnaniona na peta na maisha nini fresh, lakini kumbe ndani naumia sana.
Kwa hiyo timu itakuwa imemshauri aache muziki au kuna mtu alivyomshauri kwamba hebu achana hiki, fanye
Labda Rotimi baada ya kumwona Vanessa kwamba yupo katika dimbwi la mawazo, ikabidi bwana amwambie tu bwana, unaonaje kama ukistop hiyo issue? Unaona, kwa sababu Haui comfortable.
Haina faida.
Unaupenda muziki lakini muziki unakupeleka puta.
Unakupeleka, Hela unapata ni kidogo sana kulingana na jina ulilonalo.
Unaona? Unaona? Kwa kuanzia leo bwana, wale mashabiki wa Vanessa Mdee msitarajie tena kupata muziki wowote kutoka kwa Vanessa Mdee. Na Vanessa Mdee bwana anasema yeye hatajihusisha tena na masuala ya muziki. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.